Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo unaweza kupata habari zote za kimichezo ndani na nje ya nchi. Mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Mangia, lakini sio shabiki tu, pia ni kiongozi wa tawi la Chui Temeke. Tupo naye kuongea mambo mawili kuhusiana na mechi iliyotamatika jana, huku Simba ikiondoka na ushindi mnono wa goli 2-1 mbele ya Singida Black Stars yeye akiwa nyumbani. Mangia, habari yako bwana?
Sawa, kwema.
Kwema.
Habari za kutwa.
Ni nzuri, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Mnyama ameshinda, lakini ushindi wa dakika za jioni, na watu wanalalamikia kwamba Singida amenyongwa na marefu.
Mechi ya jana ilikuwa kweli, mechi jana ilikuwa ni ngumu pande zote mbili. Simba akikutana na Singida mechi inakuwa ni ngumu. Simba akikutana na Dodoma Jiji mechi ni ngumu. Simba akikutana na Mashujaa mechi ni ngumu, sababu watoto jana wanajua milioni 100, wakishinda milioni 100, wakiliwa milioni 50. Wakicheza na Simba ni kuna hali ya pesa, wakicheza upande wa pili hamna pesa. Ndio maana jana mechi kwa ni ngumu na kutegemea, sababu watoto walishaamini imesha kwenda draw 1-1. Mungu si Asumani Chama katoa sisi kampa Mpanzu kwa goli la pili kaipa Simba pointi 3.
Elie Mpanzu Kibisawala
Ya karudi baada kufiwa na mwanae, changamoto za uwanjani za stress za kufikia mtoto. Jana Mungu si Asumani kafunga goli lake la kwanza kuna MBC.
Vipi kuhusu penalti alizonyimwa na Singida Black Stars zile mbili?
Ukiona penalti inanyimwa sio penalti. Penalti halali refa anafunika, maana sio penalti. Wao panaamini 100% sababu panali ya milioni 100 ili wapate matokeo. Sababu kuna chai kama wanne hakucheza mechi ya Yanga ndio walicheza jana, kama Ida Ucho ule winga ipacheza alimdumani ndio walicheza jana, na ndio maana wanaikamia sana. Wapana kuumiza wachezaji wa Simba kama Dickson Kibabage kaumia jana, kajikaza tu, epa mtafuta Anicet Oura muumize, epa mtafuta huyu nani Gray na aumie.
Hebu tuongelee kwanza kidogo kuhusiana na zile rafu zilizochezwa aliochezewa Anicet na nini kumrazi aliochezewa Guai pamoja na Nickson Kibabage. Zile zitakiwa ziwe red card straight.
Kama mechi ya foul ya Dickson Kibabage, yeye ni kadi nyekundu. Akile fari akutimiza sheria 17, yeye katoka kadi ya njano. Kapuja kiuko kapasuliwa, ilikuwa ni kadi nyekundu. Lakini fari kaacha kaamua kutoka kadi ya njano. Lakini ni tukio kubwa sana. Wewe na mechi kesho kutwa sicheze. Dickson Kibabage tukamkosa. Maana kaumia. Marefari wawe makini wamechezesha uwanjani. Ndio maana sisi Simba tunalia marefari, chama cha mchezo TFF na bodi ya ligi ni ngumu sana. Ni ngumu. Kwa sababu mechi ya Yanga ilikuwa inacheza Tabora, inarudishwa inacheza Dodoma Jiji.
Unahisi shida ni nini?
Young African bodi ya ligi wanaikamata. Bodi ya ligi wanaikamata. Kwa wanaifanya wanavyotaka wao. Ndio maana akipiga sema wamtaki Kidau, hawamtaki Steven Mguto na Almas Kasongo. Kweli wakaondoka wakaweka watu wao. Hawa watu ndio wanaharibu ligi. Sababu watu hawajui mpira. Bodi ya mwaka jana nzuri, sio hii ya Steven Mguto na Almas Kasongo, katibu Kidau. Lakini chama cha mchezo ndio kina shida na bodi ya ligi. Ndio tufikisha hapa kutolewa kwenye AFCON, timu vilabu vyetu kufanya vibaya kulingana na chama cha mchezo ni kibovu. Na mpira Tanzania hawezi kuendelea.
Mashabiki wa Simba wanasema timu ambayo pekee inashiriki ligi kuu ya Tanzania ni Simba.
Si unaona Simba kicheza timu nyingine inaidiwa hela. Juzi kacheza na B19 kaidiwa Costa. Aliahidi nani? Ni GSM. Ukija mechi ya jana Singida kaidiwa milioni 100 akifunga Simba. Draw milioni 50. Unaona hapo? Simba akutana na changamoto kubwa sana kwa ligi kuu. Akicheza kipara penalti tatu sio za kununua, kaitolia jasho. Hasa wenzetu penalti tatu hana nguvu. Wanacheza tu, wanatimiza wajibu, matokeo wanayajua mfukoni, wanapataje pointi tatu? Ndio siri ya Yanga. Wenzetu wanatumia njuruku za pesa kutaka ubora wa ligi onekane kama kwa bora, lakini Yanga hawako bora, hawako bora kabisa.
Ndio maana Simba sisi tunalia na bodi ya ligi. Bodi ya ligi mpaka leo tunakwenda. Nani hajafungiwa mpaka leo? Baka na Diarra na anacheza faulo mbaya. Sasa kwa nini asifungiwe? Wao wanalia sema ni mwalimu tu. Hakuna sema ni mwalimu, ni yeye ni nani yake ya kwanza. Akibaka na matukio kujirudia kuanzia AFCON nzima mpaka kimataifa Champions League ana matukio kujirudia Baka. Sasa leo hii unamfungia nani? Sema ni mwalimu. Unamwacha Dickson, unamwacha Baka. Mwenye follow mingi. Diarra kacheza follow mbaya. Mechi ya Mtibwa mpaka leo. Karibu miezi miwili, siku 60. Maana yake Yanga bodi ya ligi kaikamata kwenye kiganja na TFF afui dafu. Uelewe. Mpira Tanzania hawezi kuendelea. Ndio maana ligi inashuka mpaka nafasi ya 7. Ni Yanga kaishuka ligi ya Tanzania kulingana na marefa ya bovu, chama cha mchezo na bodi ya ligi. Ni siasa nyingi sana.
Majirani zako wako mzigoni leo pale Dodoma Jamhuri.
Ninaona mechi ndio kama mechi kwa ifike Tabora. Yanga asema Tabora haendi. Mechi hapo uwanja wa Jamhuri.
Kwa nini Yanga wanakuwa wanajipangia matokeo, yani wanapangia wanachotaka wao na kinatimizwa?
Ndio maana narudi kwenye pointi yangu, chama cha mchezo na bodi ya ligi, Yanga kaikamata kwenye kiganja. Ndio maana kwamba Steve Mguto ajiuzuru na Almas Kasongo na Kidau wakafanikiwa, wanaweka watu wao, watu wanaweka watu wa mpira, wanafanya wanavuburuza wadhaifu, udhaifu wanao bodi ya ligi na chama cha mchezo. Sasa namna hii haiwezi kuendelea, namna hii haiwezi kuendelea kwenye mpira Tanzania, hauendelei, wazidi kushuka.
Wadau wa mpira wanasema kwamba Yanga ataishia hapa hapa NBC Premier League, lakini klabu bingwa hasahau, maana kule hana mtu yeyote ambaye anaweza kumpelekesha.
Si unaona juzi kaisha makundi na ni bingwa mara nne mfululizo. Maana yake ubingwa Yanga 2021 22 ni walali. Ule acheza finali 23 ndio bingwa halali. Lakini miaka hii mingi ubingwa wa tatu na wa nne sio kia mipango. Katumia pesa. Ndio maana kimataifa kafeli, ndio maana finali moja, ana robo finali moja. Maana yake katumia nguvu nyingi nje ya uwanja, kafeli kimataifa. Kwanza kununua timu, toa makocha akiondoka wanasema timu yetu ligi ya Tanzania dhaifu, sio ligi Yanga. Ndio maana yule Romain Folz asema timu hakuna Yanga, timu yetu ni mbovu, wakamfukuza.
Alisema kwamba timu yao ikikutana na timu zingine wanacheza kilaini sana.
Sio mtu afanya hivi kule kikao cha pre-meeting goli 5. Kocha anauliza hizo 5 mchezo hujafanyika kuna goli 5. Kaiba chaji nzima anasema goli 5. Akija uwanjani kweli. Ndio maana kocha anaondoka wakai. Sasa hivi wanamtaka nani? Matatu. Wanamtaka huyu kazungumza kweli wanamtoa. Huyu kocha Simba, nani? Huyu kocha Yanga, Petro, sio anamtoa. Kazungumza ukweli kasema ligi ya Tanzania ni dhaifu kulingana na wachezaji wa Yanga bovu. Kulingana na wachezaji wa Yanga ni wabovu kweli, wanichoka. Miaka minne walitumika sana. Hawezi kuteni kuna ubora ule. Hawezi kuteni kuna ubora ule. Au utafika. Ndio maana kimataifa Yanga anafeli, anarudi nyuma. Yeye anategemea ligi kuu ndani, hawezi kutoboa. Utambe kimataifa sio utambe ndani. Utambe kimataifa sio ndani. Sasa Simba atame ndani. Kwani Simba ubora kapata wapi ubora? Simba ubora kapata kimataifa, sio ndani. Simba kashamfunga sana Yanga mara nyingi sana. Na atami. Akidao akifunga Simba mabango nchi nzima mpaka mtaa, mpaka mtoto mdogo anajua kama Simba kafungwa na Yanga. Sio mpira. Wao wanadili kwenye football. Ndio maana wanazidi kufeli kimataifa na ndani. Sasa huwezi kununua timu utegemee kimataifa, huwezi kutoboa kimataifa. Kama ununua timu basi toboa paka kimataifa, ununue basi paka maarifa ya kimataifa. Sasa wanategemea Kayoko, Risasi, Ndalagija na Somi Mchui wakupe pointi 3. Shes, huwezi kutoboa. Ndio maana marefari juzi alifungiwa. Mimi nalia refari juzi. Na Somi Mchui ndio refari wa kati. Akili anafunga lazima ni 2, lazima ni 1. Maana yake unawafungia miezi 6. Ikisha miezi 6 urudi tena uwanjani. Wanashaki bendera watu wawili. Mhukumu refari wa kati na Somi Mchui, yeye ndio hakimu. Yeye ndio hakimu. Yeye ndio goli kaikataa. So Sio lazima kweli kaikataa yeye. Yeye kisema kwenye msemo wake sheria 17 ika kati. Lakini matokeo yake bodi ya ligi inasema ile goli ya Simba ni halali. Maana yake refa ni matatizo. Bodi inasema goli halali. Goli ni halali. Kwani sipo pointi 3? Kama kweli goli halali. Mpaka leo wiki inakwisha. Dodoma Jiji kaingiza wachezaji 6 uwanjani. Hamna adhabu yoyote. Kwa maana yake bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 ina shida na chama cha mchezo. Karia sisi tunamsifia sana, kafanya vizuri sana miaka nyuma, lakini sasa kaboronga kulingana yeye mdhaifu.
Sio kwamba wanaomzunguka ndio wanamshusha.
Yeye mwenyewe mdhaifu, kalegea, usiwe mlegevu. Gagamala. Uoneshe chama cha rais, chama cha mchezo. Sasa wewe rais unakuwa mlegevu, utaburuzwa tu. Yaani ukicheka na kima akuwa paka msikitini. Ndio hicho. Yeye anacheka na Yanga kweli, wanamfuata paka msikitini. Matokeo yake watanika hawachezi kama msimu unaisha. Wa yeye ni rais wa TFF akomae kawa dhaifu. Ligi inaamuliwa na viongozi tu. Ligi inaamuliwa na viongozi. Kwa hiyo huwezi ukatoboa Tanzania.
Shukrani sana mzee Mangia, mpaka wakati mwingine.
Haya.